Kwenye pre-party ya Tumewasha na Tigo na tumekutana na Mr. LG, moja kati ya maproducer ambao wametengeneza hits kibao kutoka mwaka 2020 kuja mwaka 2021. Tumeshuhudia Hasara ya Zuchu, lakini pia Litawachoma ya Zuchu na Diamond Platnumz na Bado Sana ya Lavalava na Diamond Platnumz. Experience ya kufanya kazi na msanii mkubwa, tuanzie hapo, LG, kwako ilikuwa vipi?
Eh bana, experience ya kufanya msanii mkubwa ni kutokana na passion yangu mimi mwenyewe. Nilipoona jinsi nilivyohustle kutoka muda, kwa hiyo nikikutana na mtu na kwamba siwezi nikaleta yeye unyonge unyonge, lazima nionyeshe nguvu ili nitoe kitu sawa. Unajua unyonge kwenye kazi ndio unaharibu kazi. Yeah.
Ilikuwa ni ndoto yako ya muda gani kuweza kukutana na Diamond na kufanya naye pia kazi?
Naam?
Ilikuwa ni ndoto yako ya muda gani wewe kukutana na Diamond na kufanya naye kazi?
Bana, ndoto yangu ya muda sana.
Sasa kuchukua tena mdogo wangu.
Mimi ndoto yangu ya muda sana. Since day one, toka mdogo mimi nimeanza kufanya mziki nikiwa na umri wa miaka 17. Kipindi hicho Diamond alikuwa tayari ashawika. Kwa hiyo mimi kipindi hicho nilikuwa msanii, sio producer. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto ya kufanya naye collab, sio kufanya naye kazi kama producer, lakini imetokea kwa nimekuwa producer na nimefanya naye kama producer, yeah.
Okay, tunamwona mkali wenu hapo pembeni. Zungumza ushikaji wako na mkali wenu kidogo.
Huyu ni mshikaji wangu, yani ushikaji wetu nilikuwa nimemchukua mke wake, ndio ulianzia hapo ushikaji. Yeah. Mwanangu nipe siri, wewe umewezaje kumchukua? Ndio nikawa nampa madini. Ni mshikaji wangu sana kitambo, since day one.
Imekuwaje na miwani ya kuwakawaka mzee wangu?
Yaani nimependeza kuliko wote.
Jamaa umemzidi mpaka Diamond Platnumz.
Mimi nimependeza kuliko wote, amini hicho. Mimi sina nakwambia.
Mambo ya management hayo.
Ina noma, ina noma.
Poa, Mr. LG, tumekufahamu muda mrefu kidogo kwenye kuandika nyimbo. Mimi nimekufahamu kwenye kumwandikia Mbalulu nyimbo, lakini naona tusu limekuja kwa Diamond Platnumz. Ana nini cha ziada mbali na wasanii wengine ambao umeshafanya nao kazi wote?
Ni ana juhudi sana, ukiachana na ukubwa wake, ukiachana na umaarufu wake, ukiachana na kila kitu, ni bado pia ana juhudi. Yaani anakufanya ana juhudi ya kufanya kazi mpaka anakufanya wewe uwe na juhudi pia. Ya tofauti na wasanii wengi wao wanakuwa wavivu, wakija studio pia wanakukatisha tamaa, lakini yeye uzuri wake ukifanya kazi ni una enjoy kufanya naye kazi, unatamani kufanya naye kazi kila siku. Inaenda kwa Mungu ya.
System ya producer kufanya kazi inaonekana ni unamtumia msanii beat, akilipenda ndo mnafanya kazi. Kwako ilikuwaje kwa wasanii hao wote watatu, Zuchu, Diamond Platnumz na Lavalava, kufanya nao kazi? Ulianza kwa kuwatumia beat au walipenda kile ambacho unakifanya?
Zuchu mara nyingi huwa anamtumia biti, ila nahisi biti ya kwanza ambayo litawachoma alinikuta studio nikiipiga, akaipenda kodi, akaimbia kodi, ndio ikatokea. Lakini mara nyingi biti nyingi huwaga namtumia. Kwa mfano Hasara nilimtumia, yani biti nyingi nilimtumia, lakini ile alikuja studio akakuta nimepiga kodi. Yeah.
Aliyesema akae Diamond hapa ni nani?
Zuchu yeye alitengeneza akamtumia bosi wake ili asikilize, bana bosi hiyo vipi? Lakini kutoka pale kwenda kule alituma kwanza, lakini kwenda kule akakuta bosi kaisha ingiza verse. Akanipigia bana, yeye imeingizwa verse, hebu sikiliza. Yeah. Kwa hiyo ilionekana ni kitu kizuri, ni kazi nzuri. Ilitumwa ili ikosolewe, lakini akakuta imeingizwa verse ya pili. Kwa hiyo ikatupa sana moyo sisi.
Kulikuwa kuna story nyingi sana kwamba Baddest amemwandikia Lavalava na wewe ndio producer ambaye ulifanya hii kazi. Kuna ukweli wowote?
Ile nyimbo nani Lavalava alimpigia Bades, alimwambia bana yeye nataka kufanya nyimbo ya maudhui kama yako, umeelewa? Kwa hiyo ni vyema ungekaa studio kuchangia changia. Kusema kweli iliandikwa verse moja, alichangia bana hapo Bades inakuaje? Hapa sawa, hapa vipi, hapa sawa. Lakini ni kushare mawazo kama watu wengine ukiwa studio mnavyosaidiana kushare mawazo. Sio kila nyimbo anaandika msanii peke yake, hapana. Ni kuna watu pembeni wanashare, bana hiyo vipi hiyo kali. Ndipo ilipotokea kwa Bades. Na kutokana kwamba aliitwa kwamba bana nafanya nyimbo ya maudhui kama yako. Ya, na hisi ndio kitu kama ya.
Kulikuwa kuna ugumu wowote wa kufanya kazi na watu wote hawa watatu, na ugumu ulikuwa wapi labda?
Ugumu mimi sioni, mimi sina ugumu katika kazi yangu. Napenda kazi yangu. Ndio maana siwezi nikaona kitu chochote ni kigumu. Kila kitu nachukulia kama changamoto. Yeah.
Sawa, kama producer zungumza pia mziki wetu kuhamia kwenye mapiano. Ni sawa kuwa huko sasa hivi trend ya mziki ni mapiano mapiano.
Mimi naona ni trend tu, kwa sababu tunaenda tunafuata trend, haina shida. Haina shida ya, lakini mziki wetu utabaki kuwa ni mziki wetu hapa. Uwaga tunahangaika lakini tunarudi. Tunahangaika lakini tunarudi.
Sawa, ushirikiano wako na producers kwa sasa hivi uko vipi na haijakutengenezea matatizo ya kuonekana kama wewe ni producer wa WCB?
Hapana.
Sidhani kwa sababu mimi sina mkataba kwamba utanibana kwamba usifanye hapa na hapa na hapa. Ni mimi naamua kufanya kazi na mtu yoyote ambaye mimi naona yuko sawa kwangu, ambaye mimi namfeel, ambaye naona na vibe na mimi. Sina mkataba, kwa hiyo napokea request nyingi za wasanii tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo mimi sioni kama inani limit. Naona ni sawa tu na inanipa ukubwa zaidi. Yeah.
Sawa sawa. Asante sana kwa time yako na nitapata nafasi ya kuja studio kwako kuanza kuangalia pia unafanya vipi kazi.
Shukrani, karibu sana ndugu. Karibu sana, karibu.